Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Bana, hizi hapa ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Obviously mimi na ripoti kutokea visiwani Zanzibar. Bila shaka bana, utakuwa umekutana na video mbalimbali ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii hivi karibuni karibuni, zilikuwa zinamuonyesha brother hapa ambaye alitrend sana kwenye mitandao ya kijamii na video zake zilikwenda viral sana. Watu wengi sana walikuwa wanatumia msemo wake, make kwanza ncheke. Huyu jamaa anapatikana hapa visiwani Zanzibar. Sasa Ayo TV pamoja na millardayo.com imeamua kumtafuta huyu kwa vile wengi wao tumekuwa tunamuona kwenye mitandao huko ana trend sana. Tumeamua kumtafuta na kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na maisha yake na ilikuwaje, ana talent ya namna gani. Anaonekana ana talent sana kwa sababu kwa kile ambacho alichokifanya kilikuwa ni kitu kikubwa sana. Mimi namfahamu kama Mwarabu na wengi wao wanamfahamu kama Mwarabu hapa visiwani Zanzibar kwa sababu ni maarufu na anafanya kazi pale maeneo ya bandarini. Bana brother, kwema kabisa.
Mbona fresh kabisa mpaka dakika hii hapa, namshukuru Mungu.
Uko vizuri? Make kwanza ncheke.
Kwanza ncheke, maake kwanza ncheke na nimefurahi sana.
Bana, mimi nakufahamu kwa jina la Mwarabu na wengi hapa Zanzibar nakufahamu kwa jina la Mwarabu. Majina yako ni nani hasa?
Mimi jina langu naitwa Musa Hamis Juma.
Musa Hamis Juma, hivi kazi yako nini hasa pale bandarini? Maanake nimekuwa na kuona mara kwa mara pale.
Bandarini mimi kazi yangu ni dereva magari ya mizigo, sio za ndani bandarini.
Aha. Ni za nje.
Za nje, za watu binafsi.
Na kituo chako cha kazi ni pale.
Kituo changu cha kazi ni pale bandarini, nimeanzia toka utingo mpaka nimepata udereva. Nipo pale pale. Maeneo yetu ya kupaki gari Malindi Madagani, Bwawani makontena, ndo maeneo yetu ya kupanga gari.
Mwarabu ni mtu wa namna gani yani kwenye sekta hii?
Mimi Mwarabu kwenye sekta hii, yani ni mtu maarufu kutokana na jina langu na rangi yangu. Ni Mwarabu lakini mweusi.
Bwana bwana.
Kwa hiyo kwanza hiyo imenipa umaarufu. Na baada ya kupata umaarufu, kwa hiyo ina maana tayari kwamba masuala yanonitoka katika kauli yangu, yani labda itakuwa kama naangalia kwenye buku na kumbe sio kwenye buku.
Mwarabu mweusi.
Kwa unavokuja ndo unavorudi hivyo hivyo.
Bwana bwana.
Kwa hiyo jamaa,
Akimwaga mboga unamwaga ugali.
mimi namwaga ugali mboga saba hizo. Mboga saba.
Make kwanza ncheke.
Hapo kwanza ncheke.
Hivi ilikuwaje ule msemo ule?
Ule msemo bwana, nilikuwa natoka na safari zangu na kuja zangu Malindi pale kwenye kahawa ili kunywa kahawa. Kufika pale kuna jamaa mmoja anaitwa Abiola, ni mtu maarufu. Mimi namuita mjomba na yeye ananiita mjomba. Kufika tu, mjomba, mniondolee huyu mtu, mtuondolee. Walikuwa sijui kama wawili au watatu, mtuondolee huyu mtu.
Uondoe kwa nini? Kwa maneno yako.
Yani kwamba kwa masuala yangu kwamba anajua ataondoka.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo jamaa wale nikamwambia sawa, hamna tatizo. Baada ile hamna tatizo, jamaa yule akaniuliza, kiungo gani cha binadamu kinachosikia haraka? Pale mimi nikaona kwanza da, yani huyu mimi mtu mzima.
Gani?
Kisha ananiuliza swali la kitoto. Hapo ikabidi nikamwambia kwanza ngoja ncheke. Baada ya maake kwanza ncheke.
Muuliza make kwanza ncheke.
Na baada ya kucheka nikamwambia kichwa kidogo ndio kinachosikia haraka. Ila baada ya hapo siku mbili tatu nikahisi yani nikapata umaarufu sana tena sana. Nikaa yani sina amani. Lakini nitafanya nini? Na tayari ndio umaarufu umeshaingia. Kwa mazali umaarufu umeshaingia. Kwa hiyo mimi nitakuwa ninakaribisha. Yani isiwe chini kwa chini, mtu hataki nitafuta, akiweza kuniuliza yeye maswala kwa vile mimi si mzoefu. Na mimi nitakuwa ninamjibu vile vile. Kama ilivyo mazali hatugombani wala simtukani. Hamna tatizo. Na kama nitakuwa nimekosea anaweza kunikosoa. Kwa sababu mimi sielewi.
Labda Mwarabu, unajisikiaje kuona sasa hivi msemo wako wa make kwanza ncheke umekuwa unatumika na watu wengi sana kwenye vyombo vya habari, kwenye kutangaza tangaza mipira na sehemu nyingine, umekuwa unatumika sana msemo, unajisikiaje kuona hivyo?
Mimi najisikia raha na najisikia karaha.
Kwa sababu kwanza yote mawili yamo.
Raha na karaha.
Kwa sababu raha kwamba nasikia wenzangu kitu nimekianzisha mimi, lakini wenzangu wao kwamba wanapata kitu kidogo, na kitu kidogo chenyewe yani sio kama kitu kidogo labda jiwe nini, ni pesa.
Tuanze na raha kwanza.
Sijui bei gani, lakini nasikia ni wanapata na imeenea sasa hivi mwingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo na mimi ninachoomba kama ni Mzanzibari Mwarabu na umeingia umaarufu wangu na jina langu la kuzaliwa nimelitoa ni Musa Hamis Juma, na namba zangu za simu pia zikitakikana mtu atoshukua na akinitafuta namba zangu za simu pia atazipata kwa amani tu bila matatizo, kwa ajili ya kazi.
Kwa ajili ya kazi. Ili mtu akitaka kutumia msemo wako maana yake kwanza ncheke au tangazo chochote kile.
Kazi kwa ajili ya kazi.
Okay.
Mtu akitaka kutumia msemo wangu kwa ajili ya kazi ili kama yeye apate na mimi japo anione. Kwa hiyo mimi ninakaribisha.
Umesema una masikitiko na una furaha pia. Masikitiko ni yapi hayo?
Masikitiko ndo kama hayo kwamba wenzangu wanapata, watu wanapiga pesa, mimi nabadilikia.
Watu wanapiga pesa.
Wengine wananiambia maneno mazuri, wengine hawanambii maneno mazuri, wengine wananiambia Mwarabu kama utafuatilia utapata pesa. We Mwarabu mjinga. Watu wanapiga pesa, wewe umekaa tu unahangaika na magari.
Kidogo umeshapata umaarufu tayari.
Ila mimi nimeshapata maarufu, lakini mimi naajibu Mungu ndo mtoaji.
Ndio.
Ila mimi bado hajaamua kunipa fungu hili, na kama ataamua basi mimi na guarantee nitapata japo kidogo. Au ni masemo yangu na Mwenyezi Mungu mimi nimemweka mbele.
Ndio.
Hata na problem zangu zote ninazofanya. Lakini ni mbele. Kwa sababu najua yeye ndo kila kitu. Kama asingenipa nguvu yeye, basi hilo subiri kwanza ncheke isingelitoka. Au sio?
Ndio.
Kwa hiyo ni kila kitu ni Mungu, najua siku ikijalia na mimi nitafanikiwa. Na nitachofanikiwa na mimi nitawaambia. Hata niambia msemo ule, nitaambia bwana mimi nimepata 10,000, nimepiga picha na mtu nimepata 10,000. Tayari nishapata, lakini mimi sasa hivi sijapata hata 100.
Ndio, ndio.
Toka kuanza mada hii ya umaarufu huu sijapata hata 100.
Ndio. Labda umepanga pia kuwa mwigizaji labda au kuigiza, manake muonekano una talent kidogo ya kuchekesha na nini, kufurahisha. Au deals, mtu akitokea manake ikitakiwa waigizaji wakubwa wamekufuata waweke mpunga.
Kuigiza hilo naweza kufanya. Lakini waanzilishi mfano wawe wao, kwa sababu wao ni wazoefu, mimi si mzoefu. Ina maana ataniuliza swala na mimi nitalijibu lile swala. Nitapokuwa nimelikosea atanirekebisha. Kwa hiyo mimi ninakaribisha.
Mwarabu, hebu tuweke sawa kwa wale watu ambao walitafsiri vibaya ile video na vile ambavyo walivyokuwa wanavyosema, japo sisi ambao wenye kuelewa tumeelewa kwamba Mwarabu ni mtu fulani hivi charming, ametoa yani mtu wa burudani, kwa sababu wewe wa kwanza kuchekesha. Wako wengi tu wanafanya vitu vya kuchekesha na tunafurahi. Kwa watu ambao walielewa vibaya ile video au walikutafsiri vibaya, unaambia nini, ikiwemo familia yako na watu wengine ambao wanakuzunguka? Sababu nilipa malalamiko kwamba kuna watu wanasema walikuchukulia vibaya na walikuchukulia tofauti kuhusiana na ile video.
Mimi kwanza wao walichukulia hivyo, lakini wengine wakachukulia huyu ni mtu maarufu. Kwa hiyo yani uchale wake ndio uliomsababisha kuongea swala hili.
Na watu wanakujua kabisa kwamba ni mtu wa matani na nini.
Wananijua sana, wananijua sana. Tena sana. Ila wengine wakachukulia kwamba hakulijua lile swala.
Okay.
Wengine wakachukulia hivyo hakujua, wengine wakachukulia yani manake wananichukulia jinsi wanavyochukulia. Lakini mimi nahisi ni swala la kawaida kwa wao, kwa sababu mimi naenda na umaarufu wangu na yeye anaenda anaponichukulia yeye.
La kawaida.
Kwa hiyo tunaenda mwisho wake inakuwa yamekwisha tu. Simba naipenda sana, lakini sio kwa kuacha kazi naongea.
Wachezaji unawajua?
Sina hata mmoja.
Du.
Sina hata mmoja.
Sasa utakuwa ni shabiki au?
Mimi ni mpira napenda kuangalia kwa sababu mimi mwenyewe nilicheza.
Na ulikuwa unacheza ni beki au ni nani?
Nacheza beki, nacheza namba 7, nacheza namba 3, namba 2, sijui maana mimi natumia mguu wa kulia. Sasa sijui kama namba 2 ipo mguu wa kulia au ipo mguu wa kushoto, lakini namba hizo natembea kwa kutokana ni mguu wangu. Kwa hiyo nimecheza. Kwa hiyo baada ya kucheza ule mpira, ina maana na mimi nikaa tayari nimepata labda kitu kujua katika mpira ule. Ina maana nikiangalia Simba na Yanga, Simba ndo hawa, pasi zao nzuri, Yanga hivi. Kwa hiyo ina maana tayari pale naenda kuangalia, lakini si hiyo kama naangalia yule pale ndo G4, yule pale ndo nani, hiyo sina. Hiyo sina. Mimi naangalia jinsi unavyochezwa ule mpira, hata Taifa ya Ng'ombe, Mboriborini, mimi hizo pia ni timu zangu. Nakwenda naangalia mpira na roho yangu inaridhika, lakini ukiniuliza yule mchezaji gani, hiyo simjui. Wa alaikum salam.
Na Mwarabu uliniambia wewe ni baba wa familia, ni baba wa familia ya watoto wangapi na vipi? Kama ungependa kuzungumzia.
Ni vizuri sana nitazungumzia kwa sababu hilo si aibu.
Sawa.
Hao ni watoto na riski kanipa Mungu wao.
Sawa sawa.
Mimi mpaka dakika hii nina watoto 7.
Mashaallah.
Mungu aniwekee nasema.
Inshallah.
Na wengine kama anakuja pia nawataka.
Na ndio maana uwezi hata siku moja useme uache kuangalia mpira.
Hiyo sina.
Ndio.
Kwa hiyo katika watoto 7 hao, 6 wanaume,
Mashaallah.
mwanamke mmoja.
Na hao msemo huu waliusikia, ule msemo wako wanaofahamu au bado ni wadogo wadogo?
Watoto wakubwa na msemo wanausikia na wenyewe wanajua kwamba baba ni mtu wa masiara, time nyingine wananichomekea, ngoja ncheke.
Mtaani wanapokea, wamepokeaje kwanza hii?
Mtaani hiyo wamepokea wengine kwamba sikulijua lile suala la kulijibu wao, lakini ila mimi mwenyewe lile suala nimelijua. Ila nikaona suala la kitoto ananiuliza mimi mtu mzima. Lakini mimi mwenyewe nimelijua. Kwa ndo nilipoamua kuitoa hiyo ngoja ncheke kwanza.
Na Mwarabu, wewe huwa unaangalia michezo labda Bongo Movie nini ya kuchekesha chekesha, au ni mchezaji gani ambaye kuchekesha ambaye unamkubali sana labda mpaka amekuvutia umekuwa hivyo mtu wa kuchekesha chekesha au mtu wa charming charming?
Hiyo sina kwa sababu kwanza sifuatilii. Ila tu tuseme labda kama tunavyoongelea mpira. Jamaa pale kacheza vizuri, kampiga jamaa chenga 2 3, katoa pasi nzuri, kaeka kifuani, kabahatisha goli au kashinda. Ule mpira ni mzuri. Kwa hata katika wasanii watu wa vichekesho wanavyozungumza kama marehemu Alikuniki, kwa yule mimi nilikuwa pia namkubali kutokana na visa vyake kipindi hicho, na angalia labda TV, na angalia nikimuona hivi hivi, namkubali kutokana na visa vyake. Yaani visa jinsi mtu alivyojiweka mwenyewe. Kwa sababu visa ni uchale.
Sawa sawa.
Na umaarufu wako. Ina maana tayari kwanza unapokuwa maarufu, ina maana lazima kuna masuala ya uchale uchale lazima utakuwa nayo. Na utapokuwa huna umaarufu, upo serious, basi sio rahisi kupata vitu kama hivyo.